Na Mtacha. Mtacha pia ni golikipa mzuri, Misheli pia ni golikipa mzuri, ila kwa Shula Manula no.
Sasa hii picha labda ulikuwa umekuja nayo leo tuione sisi waandishi wa habari, ama umekuja nayo leo kwa sababu gani?
Ni kwa sababu nilikuja kumkabidhi golikipa wetu Diarra, ila kwa bahati mbaya.
Na nzuri pia tumechelewa,
Maana kijana hamjampata, si ndio?
hatujampata.
Lakini kwa sababu sisi ni vyombo vya habari, ni rahisi Djigui Diarra kupita kina mwalimu na watu wengine mashabiki wakubwa klabu ya Yanga. Hebu eleza vile unavyomkubali Djigui Diarra. Inawezekana clip hii akaiona na akatafuta namna rafiki ya kukupatia kupokea hii zawadi yako. Zungumza na Djigui Diarra namna ambavyo kwako unamkubali sana.
Dabi.
Kwamba hii picha mtamkabidhi siku ya dabi, si ndio? Mechi ya Yanga na Simba.
Yes.
Kwa hiyo maana cha msingi kwamba huyu goalkeeper anatakiwa afanye kazi gani siku ya tarehe 16 ili Yanga mcheke?
Tunaelewa mashuti yake anayaelewa kila mtu. Hadaki kama anavyodaki ya Ashura Manula, sio Aishi tena, ni Ashura.
Magolikipa wengine. Kwa maana huyu ni bora sana, si ndio?
Huyu ni bora kwa sababu anadaka mpira kwa mguu au kwa kichwa.
Au sio? Wacha wewe. Haya, leo mmemkamua mtu goli 5 Kagera Sugar hapo na alama 8 zimerudi pale pale kileleni. Nini ambacho ni furaha gani unajisikia leo baada ya kupata ushindi mkubwa?
Ni furaha kubwa sana, kubwa sana.
Kubwa sana. Kwa hiyo wajiandae tarehe 16 tani.
Sio wajiandae, wameshaanza kuogopa, wameshaanza kusema kwamba tusogeze mechi. Wangeomba wasogeze mechi, wameshaanza kuogopa kabisa.
Kweli? Hakika. Basi sawa, asante sana. Ngoja mwalimu anayeumwa umu. Maana kuna mwanafunzi na mwalimu. Bwana mwalimu, tumeona mwamba kabisa amewekwa mbele ya picha hapo. Nataka nijue hii picha nani kachora kwanza.
Kwanza kuna mtaalamu mmoja ambaye tumempa kazi ya kuchora hii picha kwa ajili ya Diarra.
Hapo hapo ulipo hapo hapo.
Diarra ndo amekuja kutufundisha Watanzania na Afrika kwa ujumla nini maana ya goalkeeper, sifa goalkeeper. Kwa huyu anadaka mpaka upepo mpaka matatizo. Leo umeona ndio huyu ambaye tumesema ndo atakuwa kipa bora msimu huu mara mbili mfululizo. Kwa Aishi Manula akimwangalia Diarra picha yake hii, akiangalia uwanjani jinsi anavyocheza, kuna vitu vingi vya kujifunza. Na hii tumesema hii ndio itakuwa ukumbusho wake sisi. Sisi wengine hatuna uwezo wa kumlipa pesa, hatuna uwezo wa kumjengea nyumba, kwa kumpa gari. Tutampa hii picha itakuwa kumbukumbu kwa Aishi Manula na taifa kwa ujumla. Ukimwangalia Diarra, maana hata kama akiondoka katika uso wa Tanzania, wakiangalia hii picha kuna vitu vya kujifunza. Sasa tuzungumze mechi ya leo. Kagera sasa, Kagera. Mara ya mwisho Kagera alikutana na timu ya Dar es Salaam ni Simba. Simba alichomoa dakika 1-1, si ndivyo? Kwa maana yake Kagera leo tumalipia watani ambao walichomolewa, tumekuja. Kagera tumempa chuma 5. Haya ni maandalizi ya kukutana na klabu kubwa River United. So Simba kwa sisi ni mtani. Yaani Simba ni timu ndogo chipukizi kwa Yanga. Yaani Simba na Yanga sio maadui, Simba na Mayanga maana yake Yanga ni mkubwa kuliko Simba. Kwa sisi tunafanya mazoezi kwa ajili ya mashindano makubwa barani Afrika, mashindano ya CAF. Tunajiandaa. Tumempiga 5, tarehe 16 fanya mazoezi naye tunampiga 5. Yule ndio anaitwa Azizi Ki, Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kaonesha thamani yake. Kapiga hati katika mechi ngumu na timu ngumu. Huyu afunga katika zile timu ndogo ndogo, si UF, afungi timu ndogo ndogo kama Mtibwa, anafunga timu kubwa kama Kagera. Yenye kipa mkubwa kama Said Kipao anapiga goli 3. Azizi Ki kapiga goli la msimu. Kwa mjadala kwa goli gani bora la mwaka la msimu, Aziz Ki kamaliza leo mjadala rasmi. Kwa Aziz Ki kafunga goli bora kuliko goli lote. Sasa tunaambia wanayanga. Wanayanga hii tumebakisha mechi 2 kuwa mabingwa. Lakini mechi ya leo tumeshinda bado 2. Mechi ya Jumapili ndio mechi ambayo itaenda kuweka alama katika nchi hii. Ule mjadala wenu wa kitotototo ule wa kumfanisha Aziz Ki na vitu vya ovyo ovyo kama kina Chama, ule mjadala wenu wa kitotototo wa kumfananisha Fiston Kalala Mayele Sniper na vichezaji vidogo vidogo, tunaenda kuvunja rasmi. Kwa leo tumefanya, tumepasha. Jumapili tunaomba tutampiga 5 kama kaida yake. Hizi 5, 9, 10 tushakupiga Simba mara nyingi sana. Lakini Jumapili tunaenda kumtia zake 5 ili ashike adabu. Leo Kagera umeona hapo wamekuja wamevunja nazi 5, wamepigwa 5. Wao sasa wakiamua wachome uwanja, warudi kinyume nyume, wafanye wanavyofanya. Lakini siku ya Jumapili ndio mwisho wa kufunga mdomo. Na nyewe wachambuzi ndio mtakuja kusema kati ya nchi, kati ya Yanga na Simba, nani mwanaume katika nchi hii? Tumempiga Ngao Jamii hamjalizika. Tumempiga katika FA hamjalizika. Tumerudia Ngao Jamii hamjalizika. Tunaongoza ligi kuu hamjalizika. Tuko na unbeaten 9 hamjalizika. Tunaongoza kupiga pasi nchi hamjalizika. Tunaongoza kuongoza mashindano ya kimataifa hamjalizika. Mtapolizika siku ya Jumapili tukimpiga zake 5, 10 kama kaida yetu. Na sisi tunawaambia wana Yanga, yaani ni lazima siku ya Jumapili wote kwa umoja wetu Twende kwa Mkapa pale kwa sababu ndio mechi ambayo tukishampiga yule pale nabakisha mechi moja kuwa mabingwa nchini. Sasa hiyo mechi ni muhimu kuliko chochote. Kwa mwana Yanga yoyote, sehemu yoyote, na kuomba njoo pale. Rafiki zangu atakuwepo, Mr. Lamu atakuja pale, Potinye atakuwepo, Lesson Kiwelo, DJ Kuda. Wanatoka Marekani, Omari anatoka Marekani atakuwepo pale. Wewe ni nani Mtanzania ambao uko Dar es Salaam utashindwa kuja? Kwa tafsiri yake tunasema hivi, mwana Yanga yoyote kama Yanga kweli, kama changamoto ya tiketi, niambie mwalimu changamoto ya tiketi, lakini nataka nione pale unashangilia pale. Kivumbi na jasho kudadadake. Ndio siku ya Jumapili.
Mwalimu Yanga mzee wa kutia kioo ni kama amerejea na kuna dabi tarehe 16.
Ndio mechi ambazo anazipenda maishani mwake. Yaani Morrison, Manula. Kwanza nyinyi mnafahamu kama Manula amejivunja makusudi. Baada ya mechi ya juzi amejivunja, mechi ya jana hajacheza. Sivyo? Baada ya kuona goli la Aziz Ki na kuona goli la Bernard Morrison wakili msomi na kukishia Manula siku ya Jumapili hawezi kuingiza timu kwa sababu Manula akiona dabi anakimbia. Alikimbia Ngao Jamii, alikimbia FA na hata ligi kuu atakimbia. Kwa maana yake Morrison amefanya dhambi kubwa kabisa kwa sababu siku anamtaka Manula. Kwa sababu siku watu wasema Manula ni zaidi ya Diarra. Kwa anamtaka siku ya Jumapili. Sasa kama Manula amejivunja siku ya Jumapili hatacheza. Kwa maana yake magoli yale ya leo yale ya kina Bedi Morrison, ya kina Aziz Ki hatutayaona. Kwa nyie waandishi mtafute Manula kokote kuanzia kesho. Mkaripoti mazoezi ya Simba kama Manula yupo au hayupo. Hii wana Simba na makolo wengine wajue kama kipao anaogopa dabi au ogopi nini da, kwa sababu jana hajakuwepo na leo nasikia mazoezini hajakuwepo na kesho nyewe mkaripoti. Kwa sisi tunamtaka Manula. Manula akimwona Morrison ndo habari yake, akimwona Aziz Ki ndo habari yake. Blaza, leo tumepiga pila kubwa mno. Kila mwana Yanga amefurahi, ameenjoy. So kushinda magoli, tumeshinda magoli na tumepiga pila mkubwa mno.
Mamadou Doumbia beki wa Chani
Beki wa chana, kumbushe beki wa chana.
Kaka, yule nikwambia hivi, yule hata Mamadou Doumbia anachomekea mzee kama shughuli.
ameingia sana.
Nilisema kitu kimoja. Yule kama ameweza kumkaba Messi, Ronaldo, sembuse vya kina Diego hawa, si ndio? Si ndio? Kamkaba Messi, yule sio mchezaji mdogo wewe. Zai, yule mchezaji mkubwa. National team ya Mali, captain. Chani amecheza Chani. Kameruni ilipoenda kucheza friendly match kule Qatar. Walicheza na Argentina. Akamkaba Messi, ashamkaba Ronaldo. Sembuse hawa kina Azizi nani wakina Diego hawa kina Misiki wakina Hamisi Aziz Ki. Umeelewa? Tumesema yule beki ndo anasadifu. Kitu kingine kwa sababu nyinyi mnashindwa kufahamu. Yule kwa sababu sasa hivi sisi tunamwandaa, tunamfua kwa ajili ya mwakani. Yaani Mamadou Doumbia sio kwa msimu huu. Kwa sababu tuna uhakika Dickson Job ataenda Manchester United au Man City, si ndio? Akiondoka replacement yake ni lazima awe Mamadou Doumbia, si ndio? Ndio maana kocha anatengeneza taratibu taratibu. Yule ndio beki ambaye tumemuona. Wewe hujamuona kuna mtu anaitwa Kibwana Shomari. Kauli namba 3 shavu la kushoto. Kapiga mpira mkubwa mno. Ndio yule Sambonye ndio yule mimi ambaye nyinyi mnafananisha tena Shabalala.
Mtoto wa Kinole huyo.
Shabalala tu. Kaka, Shabalala kila sababu anavyomwangalia Kibwana, jinsi ya kukaba, jinsi ya kupresi, jinsi ya kupiga cross. Huyo ndio anaitwa Kibwana Shomari, kiboko wa mabisho. Sasa tusimalize maneno ndugu zetu wa Tanzania, sivyo? Tumebakisha akiba. Siku ya Jumapili isike.
Naam.
Mheshimiwa, siku ya Jumapili kaka nampiga hizi 5.
Naam.
Andaa tumbo, andaa koo. Yaani tukishapiga goli 5, tunaenda pale nje, tunamwagilia moyo, tunakula. Alafu tafuta gesi yoyote mzee baba na kulipia mimi.
Nenda nyumbani, nenda nyumbani.